Kilichotokea ni sikutarajia wala sikutegemea. Namshukuru Mungu, namshukuru mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya. Yaani nimefurahi sana na sikutegemea. Nawashukuru sana. Nilikuwa na mtaji wa boksi moja, faida yake ilikuwa 20,000 kwa 15,000. Kwa huu mtaji alionipa, yani nitakuwa na mtaji wa boksi hata tano hivi.
Nimemwona dada yangu hapa ambaye kwa kweli ameamua kwa dhati ya moyo wake kuanza biashara ya ujasiriamali. Amekuwa kielelezo kwa wale ambao wanaoga, wana hofu. Hivi nikiwa na 10,000 naweza kuanza biashara? Hivi nikiwa na 20,000 naweza kuanza biashara? Wapo baadhi yetu wanadiriki kwenda mtaani kujiuza, wakiamini kabisa hawawezi kuanza biashara na mtaji mdogo wa shilingi 5,000. Nataka waige mfano wa huyu dada ambaye ameamua kutoka na karai lake la matunda asubuhi nyumbani kwake, amebeba kichwani, anazungusha jioni, anapata hela ya mboga, anapata hela ya chakula, anapata hela ya madaftari kwa ajili ya watoto wake. Sasa kwa mfano waliotuonyesha leo, naomba tumuunge mkono hilo karai, arudi nalo likiwa tupu. Kwa hiyo hapa kila tunda 10,000 10,000. Kwa lazima apate shilingi 700,000. Very good. Ulikuwa na mtaji wa shilingi 30,000, sasa una mtaji wa shilingi 718,000. Lakini pili, umezawadiwa banda la kufanyia biashara na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya jiji la Mbeya. Tafsiri yake ni nini? Mungu amesha kuinua kutoka hatua ile ya kubeba beseni mpaka kwenda kwenye nini? Banda. Ni matumaini yangu kuanzia kesho, kesho kutwa hutarudi pale kwenye karai tena, tutakukuta huko kwenye banda lako. Mtangulize Mungu, na hakika Mungu aliyekufanyia jambo hili leo hata kuacha na biashara yako itaendelea. Na kukabidhi fedha hizi zikusaidie, na Mungu wa mbinguni akubariki sana, na wote waliotoa Mungu awabariki sana.